Mwenyezi Mungu akampa miaka 70, Mungu akampa 60, 50. Lakini angalia kwa ufupi wa maisha duniani, na maisha hayatoshelezi. Hata ukipewa miaka 100 bado ataka kuishi. Hatasema tuliishi siku moja au baadhi ya siku, bimaana hata ukipewa miaka 1000 ukiingia kwenye kaburi ukiulizwa uliishi miaka mingapi, unaona sikuishi muda mrefu. Ndio kawaida mwanadamu. Mwanadamu ataka kuishi sana, lakini hana budi mwanadamu aishi na aondoke duniani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ametuambia asili ya mwanadamu ni kutokuwepo. Makinika katika kusikiliza, asili yangu na asili yako ndugu yangu mu'min ni kutokuwepo. Twende mbele katika aya tuweke wazi haya. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Insan, hal ata alal insani hinu minadahri lam yakun shay'an madhkura. Asili yetu hatukuwa tukitajwa, hatukuwepo duniani, tukaletwa. Baada ya kuletwa tutarudishwa katika tulikotokana na asili yetu. Asili yetu ni udongo, tutarudishwa kwenye udongo tena. Tukirudishwa kwenye udongo tena tutafufuliwa tena. Mwenyezi Mungu asema katika sura, katika aya, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Haya mawili yananipa mimi kujua asili yangu, niishi duniani kwa mahisabu. Hutaishi duniani kwa mahesabu vipi ukijua mimi asili yangu si hapa, na mimi nishaletwa hapa kwa malengo, na mimi nitarudishwa kwenye asili, nitakufa, na mimi nikifa nitafufuliwa tena asili. Kisha watu wafanywe nini? Walipwe mabaya waliotenda. Mwenyezi Mungu atuepushe na mabaya. Mazuri waliotenda waone kwa macho yao kwamba haya ndio mazuri tuliyotenda, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wataulizwa, kala kam labithtum fil ardi adada sinin, qalu labithna yawman au ba'da yawmin fasalu aladin. Haya, sikiliza Mwenyezi Mungu asema nini? Kala in labithtum illa qalila, hamkuishi isipokuwa muda mchache sana duniani. Hiyo muda mlikuwa mkihesabu miaka 80, miaka 90, miaka 100, kwa Allah ilikuwa ni kidogo sana, lakini kwetu ilikuwa ni miaka. Sheikh, leo mtu akiishi miaka 100 na breaking news mtaona kwenye magazeti au kwenye habari, huyu mzee amefika mwaka 120. Ni habari za kupeperushwa, si habari ya kawaida, kwa sababu wangapi wanaoishi miaka 100, wangapi hufika? Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako wazi. Bukhari akinukuu hadithi hili asema umri ya umati wangu inacheza kwenye 60 na 70, wachache wanaopita hiyo, na kweli wachache wanaopita hiyo. Leo wazee wa 80 waweza hesabika, leo wazee wa 90 wanaweza hesabika. Leo hata kwenye misikiti yetu, kwa mfano mzuri, wazee wa miaka 90 tuweza tukawahesabu ni mule, tukatafuta mwingine ule pale, hawapo. Ya Mungu lazima ianguke na ya Muhammad lazima lazimame. Ndio hilo. Kwa hilo ni kila mtu kupigana na nafsi yake kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, akijua uko niliko nataka kwenda, Allah ndiyo wajua, naweza fika au nisifike. Je, nisipofika nitakuwa naenda kwa Mungu na nini? Mimi nikiondoka duniani nitakuwa naondoka kwa kitu gani? Nimeandaa maandalizi yapi ya mimi kukuwa stable mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maisha yangu ya usoni ya ijayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu asijiguri kwa masala ya maisha, kwa sababu hata akipewa 1000 bado swali jawabu ni hili hili, yauman au baada yaumin. Mwenyezi Mungu asema illa bithtum illa qalila, hamkuishi isipokuwa muda mfupi sana. Lau annakum taalamun, laiti mngelijua. Kisha Mwenyezi Mungu anasema afahasibtum annama khalaqnakum abasa, je, mwadhani mimi niliwaumba bila malengo? Swali hilo, na hili swali langu na ni swali kwako. Je, tujiulize, mwafikiria au tuwafikiria sote kwamba Allah alituumba bila malengo? Wallahi abadan, Allah hajatuumba bila malengo. Malengo nilitarajia, malengo ndio mazungumzo yangu ya kwanza kwamba malengo ni ibada. Sasa yule anaoishi dunia hii awe ni Muislamu asijue malengo yake ya yeye kuumbwa, basi amepoteza sana. Watu huwekeza kwenye mibanki, basi aliwekeza kwenye benki akaenda akahasarika mali yake, akataifishwa mali yake, basi huyu hajaenda hasara.
Aliyokwenda hasara ni yule Muislamu